Je, kanuni hizi zinazosimamia uchaguzi sasa TFF Electoral Code za mwaka 2021 si miongoni mwa kanuni zinazotumika katika uendeshaji wa shughuli za chama? Ni miongoni mwao. Lakini kanuni hizi hazijasajiliwa wala hazijawahi kukaguliwa wala kupitishwa na Baraza la Michezo la Taifa. Muhuri ambao upo katika katiba inayotumika TFF. Twendeni kwenye kanuni hizi, ndo kanuni zetu. Haya, nitafungua peji tu chache. Wapi sasa kuna huo muhuri wa kuthibitisha kwamba Baraza la Michezo la Taifa liliwahi kuidhinisha ama kupitisha hizi kanuni ambazo ni za mwaka 2021 na ndizo zinataka kutuvusha sasa katika kusimamia uchaguzi uliopo? Hakuna mahala popote. Katiba ilishapelekwa, kanuni zimetengenezwa mara baada ya kuwepo kwa katiba. Manake natakiwa sasa zile kanuni zikishatengenezwa na kufuata utaratibu wa kisheria zipelekwe pia nakala ngapi? Tatu. Hizi nakala hazijawahi kupelekwa Baraza la Michezo la Taifa kwa ajili ya uhakiki, uidhinishaji na kuthibitisha kutumika. Kama kuna mtu yoyote hapa yuko na kanuni zinazosimamia uchaguzi wa mwaka 2021 zenye muhuri wa Baraza la Michezo la Taifa na zimewahi kuidhinishwa na Baraza la Michezo la Taifa, atoke hadharani ili aweze kuthibitishia umma kwamba zimewahi kusajiliwa. 2.3 la sera ya michezo, sera ya maendeleo ya michezo ya taifa mwaka 1995 chini ya hayati Profesa Philemon Sarungi inaweka takwa la lazima juu ya ukomo wa uongozi kwamba mabadiliko yoyote yakitaka kufanyika na sheria zozote zizingatie, iwe ni awamu ya vipindi vitatu mara tatu. Sasa je, walipata wapi haya mamlaka ya kuidhinisha kipindi cha miaka 4 mara tatu, ikiwa sera yetu ya michezo ambayo haijawahi kufanyiwa marekebisho wala haijawahi kufutwa inataka hiyo? Basi niliopo mbele yenu kwa majina naitwa Wakili Cletus Tarsisius Nziku, wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zote zilizopo chini yake, lakini pia ni mdau wa michezo kwa ujumla wake hapa Tanzania, hasa hasa masuala ya mpira wa miguu. Basi nimeambatana pia na mdau mwenzangu wa michezo katika soka la hapa Tanzania, lakini pia ukiacha kuwa mdau wa soka la mpira wa miguu hapa Tanzania na michezo mingine, lakini pia naye ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zote zilizopo chini yake, na huyu ni Bi Doris Kafuku ambaye ni wakili msomi. Kwa hivyo basi leo hii tuko mbele yenu kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, ikiwamo hili sakata linaloendelea sasa hivi la uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu katika nafasi ya urais. Kwa hivyo moja kwa moja nitakwenda katika ajenda ambazo nitakuwa nikizigusia zaidi siku ya leo, ambapo ajenda kubwa ya kwanza itakuwa nitajaribu kuongelea uhalali wa kanuni za uchaguzi kwa maana ya TFF Electoral Code za mwaka 2021 ambazo ndizo kanuni zinasimamia uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Lakini nitakwenda pia kuzungumzia malalamiko dhidi ya katiba ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwenye muda wa vipindi ama nyadhifa za uongozi, kwamba zinakinzana moja kwa moja na sera ya maendeleo ya michezo ya taifa, lakini pia zinakinzana na kanuni za Baraza la Michezo la Taifa. Lakini ajenda nyingine ambayo nitakwenda kuigusia, nitakwenda kuzungumzia pia ile hoja ambayo pia ilikuja kama imejibiwa, kwa sababu kuna mawakili wasomi wenzetu wengine watano ambao walijaribu kufanya pia harakati za jambo hili, kwamba sheria zetu zinazosimamia mpira wa miguu Tanzania ikiwamo na kanuni zake kwa ujumla wake zinatakiwa kufata FIFA statutes. Sasa nitajaribu kuelezea hapo kwamba ni kwa kikomo gani zinapaswa kufata FIFA statutes na katika mazingira gani sheria zetu hazitakiwi kufata FIFA statutes kama ilivyo. Kwa hiyo nitaliongelea hilo na nitatoa msimamo sasa, kipi ni sahihi, tufate sheria zetu ama tufate hizo FIFA statutes. Lakini pia nikishirikiana na msomi mwenzangu Nitakwenda kuelezea pia habari ya udhamini kwa wale wagombea wanaoomba ridhaa ya kuwa katika kiti cha urais wa shirikisho la mpira wa miguu, kwamba je, ni halali sasa kuanza mchakato wa uchaguzi kabla pengine ya zoezi la uchaguzi kuanza rasmi, ama je, kitendo cha mgombea mmoja kukusanya endorsement 46 na kuacha moja likoje ili kisheria? Nini msimamo? Nini way forward? Nalo tutakwenda kulizungumzia na msomi mwenzangu. Lakini pia sambamba na hayo, tutakwenda pia kuzungumzia, kulikuwepo na hili swala la sifa labda za mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi TFF, kwa maana kwamba kulikuwa na mkanganyiko. Nimeona wanahabari mmehitaji kufahamu kwamba sasa sifa ni zipi, kwa sababu kuna vuguvugu limevuma hapa kwamba yule bwana ambaye ni mwenyekiti hajauisha leseni ya uwakili, inaonekana haruhusiwi. Kwa wale mawakili watano walipofanya ile press yao, basi likawa limeibua taharuki, nalo nimeona mmependa kufahamu. Kwa hiyo nalo nikishirikiana na msomi mwenzangu, basi tutaligusia kwa uchache wake, lakini mwisho sio kwa umuhimu, nitaelezea pia namna ambavyo haki zimekiukwa za baadhi ya wagombea wa kiti hicho cha urais wa shirikisho la mpira wa miguu, lakini pia nitamalizia kwa kuelezea sasa maazimio. Nini maazimio baada ya hiki kinachofanyika sasa, tunakwendaje? Kwa hivi nianze moja kwa moja sasa, kwanza kwa kusema ifahamike kwamba mimi kama wakili Cletus nikiungana pamoja na wakili msomi Doris, nikiungana na mawakili wenzetu wengine watatu ambao kama wakiwahi basi wataungana nasi hapa. Sisi sote kwa pamoja hatujatumwa na mtu yeyote, ila tukiwa kama wadau wa michezo na pia mawakili wasomi, tunapoona kuna taratibu zinakiukwa, basi tunayo haki kisheria ya kuweza kupaza sauti na kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa. Moja kwa moja nikianza na ajenda ya uhalali wa kanuni za uchaguzi kwa maana ya TFF Electoral Code za mwaka 2021 ambazo zinasimamia sasa uchaguzi katika shirikisho la mpira wa miguu. Niliweke wazi kwamba kanuni hizi za uchaguzi zinazosimamia uchaguzi zinatengenezwa kwa mujibu wa katiba ya TFF, katiba ya shirikisho la mpira wa soka za miguu. Kwa hiyo ukitizama katiba yetu kifungu ibara ile ya 30 inaongelea masuala ya uchaguzi kwa ujumla wake. Sasa tukitizama katika ibara ya 30 ya hiyo katiba ya TFF, ndiyo ibara ambayo kanuni hizi zinazosimamia uchaguzi zimetengenezwa katika ibara hiyo ya 30, ibara ndogo hasa hasa ya pili kwa mujibu wa ibara hiyo. Sasa kanuni hizi zinazosimamia mchakato wetu wa uchaguzi za mwaka 2021, naomba niliweke wazi leo. Hizi kanuni hizi ambazo zinasimamia uchaguzi za mwaka 2021, uchaguzi huu wa TFF, hazijakaguliwa wala hazijawahi kupitishwa wala hazijawahi kusajiliwa na Baraza la Michezo Tanzania. Kwa hiyo hilo ni hoja ya kwanza ambayo naomba niiweke wazi kwamba kanuni hizi, nitarudia hapo, kanuni hizi za uchaguzi ambazo zinafahamika kama TFF Electoral Code za mwaka 2021, hizi hapa niko nazo hapa. Hizi kanuni hazijawahi kukaguliwa, lakini hazijawahi kupitishwa wala hazijawahi kusajiliwa na Baraza la Michezo la Tanzania. Hiyo ni hoja yangu ya kwanza. Kwa hivyo ni sheria zipi sasa zinazotoa takwa la lazima kwamba kanuni zinazosimamia masuala ya uendeshaji wa mpira wa miguu pamoja na michezo mingine zisajiliwe? Nikianza moja kwa moja kutambua uwepo wa sheria zifuatazo. Tunayo sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, sheria namba 12 ya mwaka 1967. Lakini tunazo kanuni za Baraza la Michezo Taifa ambazo zimetolewa kwa tangazo la serikali, tangazo namba 442 la tarehe 10 Mwezi wa 12 mwaka 1999. Lakini tunazo pia kanuni za usajili wa vyama vya michezo, ni kanuni namba 442 za mwaka 1999, zote kwa ujumla wake, ikiwemo na sera ya maendeleo ya michezo ya taifa ya mwaka 1995. Wadau wa michezo sisi kwa umoja wetu, akiwepo wakili msomi mwenzangu hapa na hao wengine watatu ambao nimewasema hapa, sote kwa ujumla wetu tunajua nini matokeo ya kutumia kanuni ama sheria ambayo haijakizi vigezo vya kisheria. Ukienda moja kwa moja, kanuni na sheria zote ninazo hapa. Tukienda katika moja kwa moja kwenye eneo sasa linalohusiana na usajili wa kanuni zinazosimamia masuala ya michezo. Ukienda katika kanuni hizi za Baraza la Michezo ya Taifa, utagundua kwamba ukisoma ile kanuni ya tatu inatoa takwa la lazima la kanuni ziweze kusajiliwa, na sio tu kanuni, kwa maana chama chochote kinapokuwa kinapeleka mapendekezo kwamba hii itakuwa ni katiba yetu na hizi zitakuwa ni kanuni zetu, manake ni takwa la lazima la kanuni ya tatu kanuni ndogo ya kwanza B ya kanuni za uendeshaji wa vyama vya michezo kwamba ni lazima katiba ikiwa na nakala tatu pamoja na kanuni zake zikiwa na nakala tatu ziwepo. Sasa kama kanuni hizi tunazozitumia ndugu zangu za kutuongoza katika huu uchaguzi hazijawahi kuhakikiwa, lakini pia hazijawahi kupitishwa kutumika katika kusimamia masuala ya uchaguzi, swali linakuja, je, kanuni hizi zitabaki kuwa halali? Moja kwa moja nitasema kwamba kanuni hizi haziwezi kuwa halali kwa sababu hazijawahi kupitishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo iko hapa na iko wazi. Nilikuwa nataka kurejea ili isionekane kwamba tunatoa mambo labda kutoka katika eneo ambalo sio stahiki. Ukitizama hizi kanuni za Baraza la Michezo la Taifa ambazo ni kanuni za mwaka 1999 zilizowekwa kwa tangazo la serikali namba 442, lakini zikisomeka pamoja na kanuni za uendeshaji wa masuala ya michezo kwa ujumla wake, kwa maana ya kanuni za usajili wa vyama vya michezo, kanuni za mwaka 1999 ambazo zenyewe ziliwekwa kwa tangazo la serikali namba 441, na ndo hizi ambazo area yangu of interest nataka kuzinukuu. Ukisoma kanuni ya tatu, kanuni ndogo ya kwanza B pamoja na D zinatoa takwa la lazima, zinasema hivi: chama chochote kinachotaka kusajiliwa kitapeleka maombi yake kwa msajili msaidizi ama msajili aliyoko katika eneo husika la chama hicho, ili maombi haya yaambatanishwe na kwenda B, nakala tatu za katiba ya chama, lakini D, nakala tatu za kanuni za uendeshaji wa shughuli za chama. Je, kanuni hizi zinazosimamia uchaguzi sasa, TFF Electoral Code za mwaka 2021, si miongoni mwa kanuni zinazotumika katika uendeshaji wa shughuli za chama? Ni miongoni mwao. Lakini kanuni hizi hazijasajiliwa wala hazijawahi kukaguliwa wala kupitishwa na Baraza la Michezo la Taifa. Lakini kuthibitisha hayo kwa zaidi, ukitizama namna ambavyo Baraza la Michezo la Tanzania limekuwa likiendesha shughuli zake, tukienda moja kwa moja kwa mfano kutizama hata katiba tu, tuangalie hata katiba ile ya TFF ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2019. Ndugu zangu wanahabari, mtaona kwamba katiba inagongwa la michezo la taifa, na huwa muhuri huu unawekwa katika kila peji, sio kwamba unawekwa kwa sababu ya ceremonial purposes, sio mapambo. Unawekwa kwa sababu ya kuonyesha kwamba katiba hii imepitishwa, imeidhinishwa na Baraza la Michezo la Taifa. Lakini sasa haya, hiki mnachokiona hapa, huu ni muhuri umeandikwa Registrar of Sports Association Clubs, PO Box 2018 6, Dar es Salaam, National Sports Council. Huu ni muhuri ambao upo katika katiba inayotumika TFF.
Twendeni kwenye kanuni. Hizi ndo kanuni zetu. Haya, nitafungua peji tu chache. Wapi sasa kuna huo muhuri wa kuthibitisha kwamba Baraza la Michezo la Taifa liliwahi kuidhinisha ama kupitisha hizi kanuni ambazo ni za mwaka 2021 na ndizo zinataka kutuvusha sasa katika kusimamia uchaguzi uliopo? Hakuna mahala popote kwenye muhuri wa Baraza la Michezo la Taifa kama ilivyo kwenye katiba ya TFF. Hili alimhitaji mtu kwenda kufanya shule kubwa sana kuweza kuelewa hili. Ukiachilia muhuri peke yake, ni kwamba kanuni hizi zinazosimamia uchaguzi kama nilivyosema awali moja kwa moja katika mahojiano haya kwamba zinakosa uhalali kwa sababu hata kanuni tu zinazotengenezwa kwa levo ya mikoa na wilaya kusimamia michezo zimewekewa takwa la lazima kwamba kabla ya kutumika ipelekwe katiba ya nakala ngapi? Tatu, na ipelekwe kanuni zenye nakala tatu. Ikitokea katiba ilishapelekwa, kanuni zimetengenezwa mara baada ya kuwepo kwa katiba, manake natakiwa sasa zile kanuni zikishatengenezwa na kufuata utaratibu wa kisheria zipelekwe pia nakala ngapi? Tatu. Hizi nakala hazijawahi kupelekwa Baraza la Michezo la Taifa kwa ajili ya uhakiki, uidhinishaji na kuthibitisha kutumika. Kama kuna mtu yoyote hapa yuko na kanuni zinazosimamia uchaguzi wa mwaka 2021 zenye muhuri wa Baraza la Michezo la Taifa na zimewahi kuidhinishwa na Baraza la Michezo la Taifa, atoke hadharani ili aweze kuthibitishia umma kwamba zimewahi kusajiliwa. Lakini nikienda moja kwa moja sasa katika madhara. Madhara ni nini? Madhara ya kisheria kama nilivyosema, sisi kama wadau wa michezo na wakili msomi mwenzangu hapa pamoja na wengine wote wanafahamu, kutumia kanuni ama sheria ambayo haijakidhi vigezo kisheria, ikiwemo kwa takwa la minajili hii kusajiliwa kwa kanuni hizi, manake tunasema kunabatilisha kila ambacho kimewahi kufanyika kupitia kanuni hizo, lakini kunabatilisha pia kile kinachoendelea kupitia kanuni hizo, na kila kilichofanyika kinakuwa batili kuanzia mwanzo. Sisi kitaalamu kwenye sheria tunasema kwamba it is null and void ab initio, yani ni batili kuanzia mwanzo, null and void from the very beginning. Hiyo ndo repercussion. Lakini tutegemee kwamba hizi ndo tayari mchakato wa uchaguzi umeanza, si ndio? Na manake mchakato wa uchaguzi unasimamiwa kwa kanuni gani? Ni hizi hizi ambazo zimekuwepo. Sasa ni kanuni ambazo hazijawahi kuidhinishwa, kupitisha wala kukaguliwa na Baraza la Michezo la Taifa, ndugu zangu. Kwa hivi nachelea kusema kwamba kama tutaacha hali kama ilivyo ili tuvuke katika mchakato wa uchaguzi, basi tunaweza tusivuke katika minajili inayotakiwa. Lakini pia tukitizama kwenye habari ya malalamiko dhidi ya katiba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu juu ya ukomo kwenye muda wa nyadhifa za uongozi, moja kwa moja ni kwamba kabla ya mabadiliko ya katiba yetu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu ya TFF, kabla ya mwaka 2019 yale mabadiliko, ibara ya 37 ya katiba hiyo, ibara ndogo ya pili, msomi mwenzangu ameshanifungulia hapa. Ibara ndogo ya pili inasisitiza kabla ya mabadiliko yale ya sheria ya hii katiba ya mwaka 2019 kwamba muda wa uongozi kwa rais, makamu wa rais, lakini pia kamati kuu, wale members wa kamati kuu, uzingatie kipindi cha miaka 3, lakini uzingatie pia kwa awamu tatu, miaka 3 kwa awamu tatu. Lakini mara baada ya mabadiliko ya katiba hii ya Shirikisho la Mpira wa Miguu baada ya mwaka 2019, yale mabadiliko yaliyopitishwa kwenye mkutano mkuu, ni kwamba muda wa uongozi kwa upande wa rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu, lakini kwa upande wa makamu wa rais pamoja na wale members wa kamati ya EXCOM, tunasema wale wa kamati kuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu, kwamba sheria inasema muda wao wa uongozi itakuwa kipindi cha miaka 4. Manake itakuwa ni miaka 4 kwa awamu ngapi? Tatu. Lakini kabla yale mabadiliko ilikuwa ni miaka 3 kwa awamu tatu. Kwa hivi lalamiko langu mimi ambalo tayari nimekwisha andika barua, nilikwisha andika barua kwa mheshimiwa waziri mwenye dhamana ya kusimamia michezo Kwa maana ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nilishaandika hiyo barua yenye kumbukumbu namba 619 ya mwaka 2025. Lakini kwa kuwa nilishaandika barua kulalamikia hayo na bado sijapata majibu na bado watu walikuwa wanataka kufahamu sana nini nilikuwa nalalamikia, kwa sababu tuna imani na vyombo vyetu, kwa tunaamini vitatupa majibu ambayo yanafaa kwa mujibu wa kanuni zetu. Sasa ni kwamba mabadiliko haya kwa nini mimi niliyalalamikia hata mpaka kwa kuandika barua na kuipeleka mpaka kwa Mheshimiwa Waziri na kuipeleka mpaka BMT pale Baraza la Michezo Taifa na kupeleka nakala kwenye vyombo vinavyohusika, ni kwamba mabadiliko haya ya kuongeza ukomo wa uongozi yanakinzana moja na sera ya maendeleo ya michezo. Hii hapa sera ya maendeleo ya michezo ya taifa, ambayo sera hii ni ya mwaka 1995 ambayo iliwekwa na Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo mwaka 1995 chini ya hayati Profesa Philemon Sarungi akiwa ndiye mheshimiwa mwenye dhamana kwa wakati huo. Sera hii inatumika mpaka leo. Sera hii ukitizama katika ile peji ya 25, kwa maana ya kwamba tamko lake katika aya ya 5, aya ya 5.2.3 inasema kwa ajili ya kuepuka umilikaji wa muda mrefu wa vyombo vya michezo na wanaochaguliwa kuviongoza, uwe utaratibu wa kila chombo cha michezo kwamba viongozi wake wa juu wakiwemo maraisi, vice president, viongozi wale wa kamati kuu ya shirikisho la mpira wa miguu na wale viongozi wa juu kwa ujumla wake, mwenyekiti akiwemo mweka hazina, katibu, kuzingatia nafasi hizo kwa vipindi vitatu vya miaka mitatu kila kipindi, isipokuwa tu kamati ya Olympic ambao wao viongozi wake watagombea kwa vipindi viwili kwa miaka minne. Kwa hiyo tamko namba 5.2.3 la sera ya michezo, sera ya maendeleo ya michezo ya taifa mwaka 1995 chini ya hayati Profesa Philemon Sarungi inaweka takwa la lazima juu ya ukomo wa uongozi kwamba mabadiliko yoyote yakitaka kufanyika na sheria zozote zizingatie, iwe ni awamu ya vipindi vitatu mara mara tatu. Sasa je, walipata wapi haya mamlaka ya kuidhinisha kipindi cha miaka minne mara tatu, ikiwa sera yetu ya michezo ambayo haijawahi kufanyiwa marekebisho wala haijawahi kufutwa inataka hiyo? Lakini sio tu sera ya michezo, sio tu sera ya michezo. Kama mnavyofahamu ndugu zangu wanahabari, kwamba soka letu linasimamiwa pia chini ya uongozi wa Baraza la Michezo la Taifa. Hili ni swala ambalo linafahamika. Sasa kwa mujibu pia wa kanuni, sio tu sera ya michezo, yani kwa mujibu pia wa kanuni ambazo ni kanuni za usajili wa vyama vya michezo zilizotolewa kwa toleo la tangazo la serikali namba 441 la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1999. Kanuni hizi za usajili wa vyama vya michezo, kanuni ile ya 7 kanuni ndogo ya 6 iko wazi juu ya ukomo wa muda wa uongozi na inasema kwamba muda wa uongozi, ile kanuni ya 7 kanuni ndogo ya 6 ya usajili wa vyama vya michezo, muda wa uongozi uzingatie sera ya maendeleo ya michezo. Takumbuka nimewaeleza hapa. Sera ya maendeleo ya michezo kwa tamko namba 5.2.3 linahimiza juu ya vipindi vingapi? Vipindi vitatu mara tatu kwa awamu tatu. Kanuni hizi mnazozitumia hapa ni kanuni za Baraza la Michezo la Taifa ambazo zinafanya kazi mpaka leo, hazijawahi kufanyaje? Kufanyiwa mabadiliko. Lakini kanuni pamoja na sera zimepuuzwa, zimewekwa pembeni. Watu wamekwenda kafanya mabadiliko katika mkutano wao mkuu na kuongeza kipindi cha uongozi. Sasa uongezaji wa ukomo huo wa kipindi cha uongozi unawezaje kupata uhalali ikiwa sera ya michezo inahuzunika, ikiwa kanuni za usajili wa vyama vya michezo zinahuzunika, kwa sababu zinahimiza juu ya kipindi cha miaka mitatu kwa awamu tatu. Ingekuwa hivi vitu havipo au vimefanyiwa marekebisho ama havitumiki, basi sisi tusingekuwepo pia pengine hapa leo kulalamikia hizo kanuni. Kwa hiyo huo ndo ulikuwa msingi wa malalamiko yangu.
Lakini pia kama hiyo haitoshi, unapofanya mabadiliko ya kifungu chochote cha katiba kama ambavyo ndugu zetu walifanya mabadiliko ya ibara ya 37 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya TFF kuongeza ukomo wa uongozi, manake sheria inataka chini ya hizi hizi kanuni za usajili wa vyama vya michezo, ukitizama ile kanuni ya 11 ya kanuni hizi za usajili wa vyama vya michezo zimempa mamlaka Mheshimiwa msajili wa vyama vya michezo kusimamia zoezi pale ambapo kuna marekebisho ya katiba yanafanyika. Nisikia kuna wakili akieleza huko, nadhani si ndio mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi TFF, anasema kwamba mabadiliko yameshafanyika kwenye mkutano mkuu, kwa hiyo hakuna chochote kinachoweza kubadilika kwa sasa. Kama mnataka subirieni tena mkutano mkuu mwingine. Lakini ifahamike na iwekwe wazi kwamba hauwezi kuanzisha mchakato wa mabadiliko ya katiba ama kifungu cha katiba bila kupata baraka za msajili wa vyama vya michezo. Na kama baraka hizo zikitolewa pia kinyume cha sheria, sheria imesema msajili wa vyama vya michezo ana uwezo wa kuitisha tena ile katiba na kujisahihisha kwa kubadili kile kifungu ambacho aliidhinisha kipitishwe. Kanuni ya 11 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za usajili wa vyama vya michezo inasema chama chochote kitakachofanya mabadiliko ya jina, anwani, madhumuni au kifungu chochote cha katiba yake kitatakiwa kupata idhini kwa kupeleka maombi kwa msajili kupitia msajili msaidizi kwa kujaza fomu ambazo zimeainishwa hapo. Lakini interest yangu ni kanuni moja, kanuni ya 11.